Baada hapo tumekwenda kwenye mradi ule wa daraja la Tuangoma pale kijiji Tuangoma, daraja kubwa sana, daraja la aina katika mkoa wa Dar es Salaam, daraja ambalo litakuwa limepunguza kasi ya foleni kwa wingi wa magari katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maana ya magari kupita Kongowe na sehemu nyingine. Sasa tutakuwa nakatisha karibu hapo Kijichi na kuingia Tuangoma kwa urahisi kwenye zile kota za NSSF pale kama mlivyoona. Daraja maendeleo ya ujenzi ni nzuri sana kwa sababu mradi ule una fedha zipo. Ni mradi wa DMDP, ni mradi wa maboresho katika mkoa wa Dar es Salaam. Mradi unaendelea vizuri sana na tunatarajia utaisha kwa kipindi ambacho kimepangwa. Lakini pia baada hapo tumekwenda kwenye shule ya sekondari hapa. Tuna shule ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Mbagala Kuu. Kimsingi shule hii imeanza kujengwa muda mrefu, haijaturidhisha maendeleo ya ujenzi kwa maana ya muda uliochukuliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na watendaji na kuhakikisha tunawasimamia watendaji ili wahakikishe kwamba mradi ule na mkandarasi aliyepewa anamaliza. Nafahamu kuna changamoto ya kifedha, lakini ni vyema tukajua sasa tunapowapa watu wenye kutujengea hii miundombinu wao ni watu ambao wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Tumekwenda baada hapo tumekwenda maeneo ya Charambe, wote mmeshuhudia, tumeona ile zahanati mpya kabisa, pamoja kwamba iko kwenye majaribio, haijafunguliwa rasmi, lakini ni moja ya zahanati ambayo tunatarajia itakuwa ni kituo cha afya kwa ukubwa wake ulivyo pale, na ni moja ya kituo ambacho kwa kweli kitatusaidia sana kupunguza wagonjwa kuja katika hospitali ya Temeke. Na kama ilivyoanza kuna changamoto zake, lakini kimsingi na mpaka tulipofikia kwa kweli pale hatuna budi kujipongeza kama halmashauri kwa maana ya kufikia lengo ambalo tulitarajia lifikie, na bado tutaendelea kufanya. Unajua kuna matatizo madogo madogo ambayo yanaendelea, vifaa tiba na mambo mengine ambayo tutarekebisha taratibu na kuhakikisha kwamba itakuwa sawa sawa na kuhakikisha na wagonjwa watakuwa wanalazwa pale. Kwa hiyo ni mambo madogo tu ya kumalizia. Kwa hiyo kimsingi miradi hiyo imefanywa vizuri na tumekwenda kwenye mradi wa mwisho wa soko la Buza na kile choo kipya pale kilichojengwa pale. Hapa tuna changamoto kubwa sana. Kama mnafahamu tuna wafanya biashara wengi sana katika wako barabarani. Kule Buza mnaona wako barabarani kabisa kwenye majengo ya watu, kwenye maduka ya watu. Tunahitajiwa tuhakikishe tunawahamisha wale kuingia kwenye lile soko. Bado tunatarajia kutulitengeneza kwa uzuri, tutakuja kuongea vizuri kwa sababu kwa hali ilivyo pale hatukuridhishwa kwamba lianze kazi kama lilivyo. Ni vyema tukahakikisha kwamba halmashauri inaweka soko na miundombinu mizuri zaidi kuliko ilivyokuwa pale. Choo kimefikia hatua mwisho, ni kuweka maji tu na kuanza kutumika. Kwa hiyo nafikiri hakutakuwa na muda mrefu sana kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tunahamisha wale wafanyabiashara kwa barabarani warudi kwenye maeneo rasmi kama mtukufu Rais anavyotaka.